Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kabla ya kumpokea mtu katika mahusiano, hakikisha kwanza unapata ABC zake. Hakikisha kwanza unapata nafasi ya kumchunguza, angalau ujue ABC zake kabla ya kumpokea. Kabla hujampokea mtu, chunguze. Kabla hujampata mke, chunguze. Yaani kigingi cha kwanza kinachoua ndoa, yaani mahali pakubwa ambako ndoa zote zinakoharibikia huwa haziharibikii kule ndani, kwamba huyu jeuri, huyu hafai, huyu tapeli, mme mwenyewe tapeli tapeli, mme mwenyewe mwongo mwongo, mme mwenyewe mzinzi, mme mwenyewe sijui nini. Hayo yote hayatakiwi uyaone kule ndani, wanavyo uyaone nje kabla hujaingia ndani, kabla hajakuoa, kabla hujamuoa. Mjue huyo mdada vizuri, chunguza, usiingie kwa kukurupuka tu pop. Umemuona kwenye semina, kesho wachumba tayari mnafanya mipango ya ndoa. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali semina, baada ya semina kijana akanitumia message, mchungaji, nakushukuru sana kwa somo la leo. Nikamwambia ehe, ilikuwaje? Akasema somo lilikuwa zuri lakini nina surprise. Ehe, nini? Akasema leo hii hii Mungu kanipa mchumba hapo hapo kwenye semina. Sasa mlikuwa mnanisikiliza saa ngapi na mlikuwa mnachumbiana saa ngapi? Tayari unaanza kuona breakdown mapema. Get to know the person. Mtu akisema anakupenda, anakupendaje? Muulize maswali. Chunguza wavulana, umjue huyu mvulana ametoka wapi. Jua historia yake. Aliwahi pata tatizo la akili? Kwenye ukoo wao kuna historia ya mtu mwenye tatizo la akili. Very serious. Vitu vya msingi unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini it is very serious. Inawezekana huko nyuma alikuwaga na tatizo la psychiatric, amerecover tu kidogo, ndio wewe unaoana naye. Mkiingia tu ndani ya ndoa linarudi. Uko tayari kuishi na kichaa? Uko tayari kuishi na kichaa ndani? Kwa sababu kishaingia ndani hawezi kumtoa. Hawezi kusema huyu kichaa. Ndio ni kichaa, lakini mumeo. Ni mumeo ambaye ni kichaa. Akiwa nje ndio unaweza kumuita huyu kichaa. Full stop. Lakini akiwa ndani haitwi kichaa, anaitwa mume wangu kichaa. So get to know the person. Ukoo wao, historia yao. Inawezekana anatembea na mikoba ya ukoo. Ukiingia tu unalo. Siku moja nilikuwa nafanya counseling ya mdada kaolewa juzi juzi tu. Alipoingia usiku amelala, anashangaa akiamka asubuhi anajikuta kule sehemu zake za bondeni nywele zote hazipo na hajajinyoa mwenyewe. Alafu mbaya sana anasema anayemnyoa amnyoi kwa kiwembe, anamnyoa na makucha, na ni mme wake. Kwa hiyo anamwagia mwagia vizuri dawa dawa zake, analala, hawezi kugeuka wala kurupuka. Alafu anachukua yale makucha yake sasa, ndo anaanza kuvuta vuta zile nywele, vuta. Haitakiwi kiwembe, haitakiwi magic.
Natakiwa kucha. Shanyolewa kwa kucha wewe. Wewe ni mume wa mtu. Akiamka usiku anakuta vitu havieleweki eleweki. Kumbe kaolewa na mtu ana mikoba, mshirikina, mchawi kabisa. Anakuacha umelala pale kitandani, yeye usiku anaondoka, anaenda kuungana na mama yake na bibi yake, wanaenda kwenye vilinge. Wanamaliza kazi alfajiri, wanarudi pale, ndo anakukuta pale kitandani. Usiku anaondoka, anaenda kwenye shughuli za kichawi. Na anaondoka kichawi, sio kwamba anaondoka anafungua milango na mageti anaenda. Mlango wa chumbani umefungwa, mlango wa sebuleni umefungwa, mlango wa kila mahali umefungwa. Ameenda shughuli za kichawi. Get to know the person, mchunguze. Kama ni kijana muulize, wewe kijana ukoo wako umetoka wapi? Fuatilia, na sio wewe peke yake, fuatilia wewe mwenyewe pia kupitia taarifa mbalimbali upate taarifa zake. Ukitaka kuzipata taarifa za mtu inawezekana. Inawezekana kabisa. Ni vile tu hujataka. Ukitaka kumchunguza mtu mpaka kumjua tabia zake na historia yake ya nyuma ambayo yeye hawezi kukwambia, ukitaka kuipata utaipata. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Usikubali kuolewa bila kumjua mtu. Unaolewa na nani? Muulize maswali. Kaka, unafanya kazi wapi? Sio unamwona kila siku tu anavaa tai na koti kubwa. Sema nimepata mume, yani nakwambia tafikiri mbunge. Sababu yake na koti, mwezi unafanya kazi wapi? Ukiwa nakwambia unajua, you know, of course. Of course, ukishaona of course, of course. Hamna kitu hapo. Unajishughulisha na nini? Kwambia mimi nipo tu na kuna michongo fulani na usubiria, sijui wa Dubai kule, kuna bidhaa fulani nitakuwa naingiza kule China, nitakuwa naenda na kisha na hiyo tu umeolewa na msanii. Hapo unaenda kuolewa na msanii. Kama yuko hapa Mbeya hana kazi yoyote, anakupa mipango ya Dubai ya kubeba ya kuleta mizigo kutoka Dubai, na ameshindwa kubeba mizigo stendi, hakufai. Ni heri yule ambaye anabeba ndwika. Unamuona kabisa anabeba ndwika huyo. Unajua huyu hata akija kunioa, siku akija kutoka, ana bidii ya kazi iko ndani, kuliko yule anayekaa Mission Town kila siku anapiga sopsopu kwa hela za kubomu, hafanyi kazi yoyote, anapiga tu mizinga, anaendesha maisha. Huyo ukija kuolewa naye atakuwa ni mwiba. Tena sio mwiba msumari, maana mwiba unakatika. Msumari kama ule wa kenchi, ukikuchoma ule haukatiki moja kwa moja na unazama ndani. Kwa hiyo muulize anafanya kazi wapi, akwambie. Unakaa wapi? Akisema unajua niko nani, naishi nani kwa anti yangu pale. Hafai kuwa mume. Usichumbiwe na kijana ambaye anakaa kwa anti. Usikubali kuchumbiwa na kijana ambaye anakaa kwa wazazi wake. Kijana ambaye amefikisha umri wa kuoa na anataka kuoa na anachumbia, lakini yuko kwa wazazi wake, hamna mume hapo. Hamna mume kabisa. Run away. Kimbia. Kijana ambaye anataka kukuoa, ukimuuliza unakaa wapi, anakuambia nakaa ghetto. Niko ghetto na washikaji pale, unajua tu kama 7 hivi tunachangia changia. Hamna mume hapo. Kijana anayekuchumbia, anayetaka kukuoa, hatakiwi kuwa ghetto. By the time anakutamkia kutaka kuwa mchumba wako, hatakiwi awe ghetto. Kama bado yuko ghetto, hajawa tayari kuoa. Na ukimpokea, haumpokei mume, umepokea matatizo. Chunguza anakaa wapi, anafanya nini, tabia zake zikoje, mnapoongea naye yukoje, mnapoongea naye anaongea ukweli au kuna vitu vingi kila siku anakudanganya danganya. Unapoongea naye anasimamia maneno anayoyasema, au jana alisema hiki, kesho alisema hiki, kesho kutwa alisema kile. Hizo ni dalili za mwanzo kabisa kukuonyesha kimeo. Hafai kuwa mume. Hata kama anapendeza, hata kama akivaa suti yake na koti lake Utampenda. Usiangalie hiyo. Nitakuja baadaye kwenye vitu vya kuangalia. Lakini nataka ujue unaolewa na nani. Unaoa nani? Na ninyi wakaka, hawa dada msione vile wamependeza mkafikiri ndio mwisho wa matatizo. Anaweza akawa ni mrembo, amenawili vizuri, ametengeneza nywele vizuri, anapendeza, lakini hafai kuwa mke. Anafaa kuwa mwanamke, lakini sio mke. Juzi nilikuwa nafundisha kwenye Big Part kule Dar es Salaam, na nilikuwa nafundisha tofauti ya mwanaume na mume. Hawa ni watu wawili tofauti. Mtu anaitwa mwanaume ni mwingine na mtu anaitwa mume ni mwingine. Kwa hiyo ukiolewa, usiolewe na mwanaume, uolewe na mume, kwa sababu kuna tofauti ya kuwa mwanaume na kuwa mume. Ndoa nyingi zinazosafa leo kwenye ndoa kwa sababu yule mwanaume sio mume, ni mwanaume. Mke anaishi na mwanaume, aishi na mume. Kwa hiyo wakaka, muangalie hawa dada pia. Wanazo sifa za kukufanya useme huyu kweli na niko tayari kumpokea katika maisha yangu, kumuingiza katika maisha yangu. Ni mtiifu. Ukiongea naye anaonyesha utiifu na unyenyekevu, au ni jeuri? Kwa sababu msichana akikufanyia ujeuri kwenye uchumba, kwisha. Kama akikuonyesha jeuri kwenye uchumba, huyo msichana ni mbaya sana kwa uhalisia. Kwa sababu kwa kawaida wasichana wanajulikana kwa sifa ya kuficha makucha. Msichana huwa hanaga makucha kwa mchumba. Msichana anaga maneno mabaya kwa mchumba. Msichana anaga kiburi kwa mchumba. Msichana anaga malalamiko kwa mchumba. Sasa ukiona ni mchumba na hivyo vitu anavyo, umeyaona makucha kabla hujaingia ndani. Siku ukimweka ndani, hautaona tu kile kiburi, hautaona tu ile jeuri, utaona msiba. Utaona nini? Msiba. Mithali sura ya 28, sikumbuki mstari ni wangapi wa, si ni wa 13. Inasema ukipanda uovu utavuna msiba. Anayepanda uovu avuni uovu. Ukipanda uovu unavuna msiba. Kwa hiyo kama umemwona yuko ana jeuri, akiingia kwenye ndoa haiwezi kuwa jeuri tena, itakuwa ni zaidi ya jeuri, sababu ya hiyo kanuni. So get to know the person. Mjue, jue historia yake, muulize habari kuhusu mahusiano yake. Kwambia, unajua kusema ukweli mpenzi wa Mungu, nilikuwa na kaka Geoffrey tukaachana, akaja yule nani Daudi, naye nikaachana naye, akaja yule nani James, tumeachana naye, akaja yule nani Jafeti. Jafeti alikuwa mzuri, lakini ile kisolo yake moja tu nitakwambia siku nyingine, lakini kifupi nimeachana naye. Mwezi uliopita nilikuwa na nani? Nani yule unamfahamu? Hata wewe utakuwa unamfahamu. Yule John Matayo. Lakini naye tumeachana naye. Sasa hivi nimekupata wewe, naamini hatutaachana. Kisha ona tu hiyo cheni hiyo. Basi. Hapo tena wewe hauna kitu. Mjue historia. Huyu mwanaume ana watoto? Anaye watoto? Usikubali tu kuolewa kichwa kichwa. Umempenda yeye, lakini ana watoto, kazaa na mwanamke mwingine. Uko tayari kukimbizana na shuluba za kulea watoto wa mtu mwingine? Kwa sababu sije ukamwangalia yeye kama yeye ana kamba zinazomvuta nyuma huko, ameunganishwa nazo, hazikwepeki. Na ndio maana huwa nawaambia wadada, na niliwaambia jana, ukizaa nje ya ndoa una doa. Ukizaa nje ya ndoa una kovu. Kovu sio kidonda.
Kidonda kinaweza kikapona, ila kovu huwa halitoki. Si unajua hivyo? Kovu huwa haliondoki, linaweka alama hapa kwenye tako. Ulipigwa mshale ulivyokuwa unaiba mapela, kidonda kimepona, kovu bado lipo, hakitoki. Kuna complication mbaya kwenye mahusiano ya watoto huku na kule. Huyu ana watoto wake. Mtu akishakuwa tu na watoto, yule aliyezaa naye huwezi kukata hiyo kamba, haikatiki. Mtu ambaye hajawahi kuzaa na mtu ambaye amewahi kuzaa, wakiolewa hawa, wakioana hawa, ni watu wawili tofauti, ni approach tofauti, ni maisha tofauti, hayawezi kuwa sawa. Kwa sababu mmoja ameolewa, ndio mnaanza safari hapa Mbeya mwisho, Mbeya stendi pale, safari ndio inaanzia hapo. Lakini ukioana na mtu ambaye amezaa, mmoja anapandia stendi mwanzo, mwingine anaenda kupandia Chimala. You are not the same. Kuna mmoja ameanzia stendi, kuna mwingine anaanzia safari Chimala. Hujui hapa katikati alikokuwa amepita kutoka stendi mpaka amefika hapa kuna nini, na huyu aliyeanzia katikati kuna nini. Hizo challenges. Kwa sababu mama wa yule mtoto, hata kama mwanaume ataoa mwanamke mwingine, bado ana umiliki kwa huyo mwanaume. Natembea na damu yake popote anakokwenda, bado kuna hiyo chain kwamba huyu niko na watoto wangu, na ana haki ya kuja kuwaangalia, kuja kuwaona. Huwezi kudelete namba yake, kwa sababu kama ni mwanaume anatakiwa wasomeshe. Siku akiishiwa damu anasema muiteni baba yake mzazi, anatakiwa damu ya baba yake mzazi, lazima umtafute. Hata kama yuko Kigoma, mwambie inahitajika damu yako huko. Huwezi kukata mawasiliano naye, hata kama utaoa, hata kama utaolewa. Kwa hiyo ambao mmeshazaa, nitamani niwe na lugha laini ya kuwafariji kwamba it's okay, haina shida, maisha yataendelea. Ni kweli maisha yataendelea, lakini yenye ukakasi. It's not straightforward. Watoto wataishi maisha ya separation. Raha ya maisha ya watoto ni kuishi na baba na mama mzazi, sio na baba mlezi au na mama mlezi. No. No. Sasa hivi asubuhi nilikuwa nafanya counseling ya mtu, ananieleza jinsi ambavyo ameteseka kwa sababu baba aliachana na huyu, alizaa na huyu, ikabidi yeye aje akae na baba, mama yake akae kwingine, mama akawa anamtesa, mama yule akawa anamnyanyasa. Jambo la utotoni limemuaffect mpaka leo ni mtu mzima, lakini bado yuko affected na maisha ya utotoni aliyotendewa na yule mama, yanamuaffect mpaka kwenye ndoa yake huko. Separation. Ukishazaa mtoto nje ya ndoa, umeandaa maisha ya separation na wanao. There's no way mtakuja kuishi pamoja. Kakaa hivi. Na watafiti wanasema hata wale wanaooana kwa mimba, kwenye kitabu hapa nimeandika, moja ya mlango usio sahihi kwenye ndoa ni kumwoa mtu kwa sababu ya ujauzito. Kwenye jamii inajulikana kwamba kama amekupa mimba, inabidi akuoe. Sasa utaolewa na nani? Aliyekupa mimba ndo huyo huyo akuoe. Kwenye psychology wanakataa. Kwenye psychology wanasema mimba haipaswi kuwa kigezo cha kuoana, kwa sababu hauoi mimba, unaoa mtu. Mtu unayetaka kumwoa umpendi, mtu unayetaka kumwoa umtaki, lakini kwa sababu ana ujauzito wako unalazimika kumwoa, sio kwa matashi, sio kwa matakwa yako wewe, kwa sababu ya lile tumbo. Kwa hiyo hauoi mke, unaoa tumbo. There's big difference katika kumwoa mtu kwa sababu umempenda na kumwoa mtu kwa sababu umelazimika, amebeba ujauzito wako. Hawezi kukupenda, hawezi kukufurahia. Na nimeandika hapo, watafiti wanasema wanaoana kwa sababu ya ujauzito 50%, 50% ya ndoa hizo huvunjika ndani ya miaka 5.
Umetawanyika. 50% out. Kwa sababu ya msingi. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia jambo la kwanza, get to know the person, historia yake, ametoka wapi, wazazi wake wakoje, alipata malezi ya wazazi. Kwenye utoto wake, ujana wake, aliishi na wazazi. Ukishampata mwanaume ambaye hajawahi ishi na wazazi, akupe historia yake. Tokea nursery babake alikuwa na hela, kampeleka boarding school, primary, boarding school, secondary, boarding school, chuoni, hosteli. Baada ya kutoka chuoni anaingia kazini, anatoka kazini anakuja na kuchumbia wewe kukoa. Hakuna mume hapo. Hakuna mume, hakuna mke. Hana malezi, hana misuli, hajawahi kaa na jamii, ameishi maisha yake yote mabwenini, hajawahi kaa na wazazi. Wazazi ambao wakamwambia, we, kwa nini unamjibu mwenzako hivyo? Kwa nini umefanya hivyo? Hebu lala chini hapo. Hajawahi kaa na wazazi kumwambia, kwa nini umerudi saa hizi? Kwa nini mpaka saa hizi bado unazunguka zunguka, unaingia saa 2 nyumbani usiku, ulikuwa wapi? Kwa hiyo ameishi katika maisha ya freedom ambayo hayana mipaka, hayana mentoring, hayana mentorship, parental mentorship hamna, amekosa. Kwa hiyo ukimuoa hana hiyo misuli ya malezi, hana hiyo misuli ya uzazi. Kwa sababu mume unayemuona leo ni matokeo ya malezi ya wazazi wake. Vile unavyomuona mwanaume leo ambaye anaitwa mume ni matokeo yalivyolelewa na wazazi wake, ndio leo anakuwa hivyo. Ukimwona kijana au msichana ambaye mara leo yuko ghetto, mara leo aliishi kwa brother, mara kesho ameenda kwa sister, mara leo ameenda kwa bibi, mara leo yuko shuleni, hakuna mtu ambaye alikuwa responsible kumonitor na kuhakikisha kwamba anakaa on the right track, atakuwa ni mume mbaya sana atakaye kusumbua sana katika maisha yako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.